Na hiyo lazima. Ili mziki uwe mzuri yani, ili mziki uwe mzuri.
Ah. Wewe yako ilikuwaje kwako wewe?
Ah, hii hapa kwa kweli bwana ni mshikaji wangu.
Eh. Ehe.
Ni mshikaji wangu ilimtokea.
Ah.
Ilimtokea yani ni true kabisa. Ilitokea.
Kwamba alikuwa ni mke wake au alikuwa ni alimuoa kabisa?
Yeye alikuwa ni mke wake. Na alimuoa kabisa, ndoa ilikuwa ya Kiislamu ile kama nakumbuka ni ya Kiislamu.
Mm.
Alimuoa, lakini baada ya hizi mishemishe zetu hizi kwenda mikoa mpaka mikoa, kurudi anakuta hayupo.
No.
Kuuliza mwenye nyumba inakuaje, sema alitangaza kwamba anafanya nini? Anahama hapa, ushamtumia kodi nini, kahama kweli.
Mm. Okay.
Ndio ilikuwa hivyo.
So wewe ulifika pale akakuelezea nini story ambapo ilikuwepo?
Ya kama mshikaji wake jamaa, mimi mke wangu imetokea hivi na hivi na hivi. Basi pole, ikatokea pale, tukaendelea kumtafuta, ila alikuwa kwao, alirudi nyumbani kwao.
Mm.
Mm.
Oh.
Lakini sasa mimi kama msanii lazima iwe fursa pia.
Yeah.
Eh, utengeneze namna fulani hivi.
Iwe fursa ili iwafikie na wengine kwamba ni kitu ambacho ni kweli, lakini nyimbo kama hii ikipigwa, hata kama ni washikaji wengi nadhani nawatokea tu.
Yeah. Mm.
Sio huyo mshikaji tu, hata watu wengine nadhani nawatokea.
Yeah. So plan yako ni nini hasa kwenye muziki?
Plani yangu mimi sasa hizi kwenye muziki nataka niwe na lebo.
Yeah.
Eh, una lebo?
Lebo. Na nishaianzisha tayari.
Ah.
Nishaianzisha. Nimeanza na vyombo vya studio kwanza. Nishatengeneza jina kidogo, niitweje, nishafikia hapo. Ila sasa bado ile combination sasa ya kushirikiana nao watu.
Mm. Yeah.
Mm.
Hivi huwezi kuwa na record label bila kuwa na studio, eh?
Na uwezi kwa sababu inaweza kugharimu pia.
Recording studio. Mm.
Unaweza ukawa na wasanii afu bado ukatumia pesa kwenda kwenye studio zingine, lakini cha msingi tengeneza kwanza msingi.
Mm. Yeah.
Msingi kwanza and then baadaye unaangalia mambo mengine. Inakuwa kidogo afadhali.
Mm.
Ambayo itakuwa hapa Dodoma au itakuwa Morogoro?
Morogoro.
Ah. Na wasanii ambao utafanya nao kazi ni wa pale pale, sio?
Sitegemei kuwa pale pale.
Mm.
Unajua wapo wanaotoka Mwanza, wanaotoka Bukoba, hapo unakuta tuko mkoa mmoja wote. Mfano mimi nimetoka Mbeya lakini nimeenda kufanya nini maisha Morogoro.
Eh.
Unakuta mnatengeneza kitu kimoja, mambo yanaendelea.
Oh, yeah.
Aha.
Kwa nini umefikiria kuanzisha record label na sio tu kuwa labda na management labda pengine ya kusimamia hata
Studio, eh.
Aha.
msanii mmoja tu hivyo yani?
Na iko hivi, yani management ninayotaka mimi saizi. Yaani labda wanisaidie tu kwenye video au kwenye show. Basi hizo kuhusu kurekodi muziki nitafanya mwenyewe.
Mm.
Sababu
Ah, kwa hiyo hizi nyingi zinatoka studio kwako hizi nyimbo, si ndio?
hapana, hapo ni moja iliyotoka kwangu.
Ambao ndio ipi hiyo?
Hiyo ya nanili ya Wasamee.
Ah.
Ya Wasamee nimegonga biti na jamaa moja, producer moja alikuwa nadhani sasa hayupo, yuko Free Nation, alikuwa anaitwa Sam. Zamani alikuwa anajiita Cheng Touch Music.
Mm.
Alikimbiliaga pale Free Nation, basi alikuwa anarekodiaga Tushikamane Morogoro.
Mm.
Ndio nikutana naye pale yule jamaa tukafanya hiyo kazi.
Aha. Mm. Noma sana. Na plan kwa sababu video ambayo unayo so far ni moja tu, sio?
Ndio.
Na hizi zingine inakuwaje sasa?
Hizi sasa ndo nina mpango wa kufanya video moja baada ya nyingine. Siwezi kusema kufanya zote kwa sababu unajua kipato na chenyewe tunaangalia.
Eh.
Uwezo ukafanya vyote, hilo ni ngumu.
Ah, kwa ni moja baada ya nyingine. Eh.
Ni moja baada ya nyingine. Unajua kuna mambo mengi, kuna familia, kuna nini, wewe mwenyewe kujikidhi, kipato kinahitajika.
Mm. Eh. Ah.
Kwa unapopata nafasi usiichezee, hapo kuna itumia.
Mm. Kwa hiyo kwa Moro unafanya issue gani pale ukiachana na muziki sasa?
Nikiachana muziki, mimi ni steel fixer.
Nani?
Steel fixer.
Yaani
Kwa lugha nyepesi ni sabu wa fundi chuma. Na hiyo ndio lugha nyepesi ambayo inajulikana.
ah. Eh, umeongea kitaalamu zaidi, umetuacha hiyo.
Hey, by profession.
Eh, ah, kwa hiyo hizo ndo mishi zako yani, sio?
Hizo ndio mishe zangu. Mbali na hapo ni biashara.
Ah, kwa mhm.
Biashara ndogo ndogo.
Noma sana. Game ya Morogoro ikoje pale? Maana Moro kuna kati ya sehemu ambazo waga kuna wasanii wakali ambao wanafanya vizuri kwao kwao. Moro waga ni sehemu ya kwanza. Yaani Morogoro waga kuna wasanii wao ambao yaani unaweza kukuta yeye mikoa yote aliyoweka, lakini pale ukienda ni noma yani. Game ikoje pale?
Morogoro game lake liko tough.
Eh.
Liko tough. Yaani unapofanya muziki kuwa serious.
Mm.
Utakutana na watu ambao wako serious.
Eh.
Usipokuwa serious basi utabaki unagonga nyimbo zako unasikiliza ghetto tu. Inakuwa haipendezi.
Mm. Kweli.
Ina maana hata unapofanya muziki na mtu mwingine washirikiana naye, hakikisha na mtu anajua kufanya kupush muziki. Mtafika mbali.
Mm.
Mfano kama labda na mimi nafanya muziki na mtu mwingine, Alafu yeye ni nyimbo ya kwake, lakini yeye hayuko tayari kupush ule mziki. Haufiki popote, inakuwa game inafanya nini? Inarudi nyuma. Kwa hiyo malengo pia yanarudi nyuma. Ni nini anachokifanya sasa?
Yarudi nyuma.
Yeah.
Ni bure. Lakini